Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu. This is another day ambayo Kristo amenipatia niweze kuja mbele yako niseme mawili matatu. Tushukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe Yesu ambaye ulikufa kwa sababu yangu, ninatubu dhambi zangu zote and I surrender myself to you in Jesus name. My Redeemer, ongea kupitia mdomo wangu in Jesus name. Holy Spirit, take control. In Jesus name. Nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Mapenzi yako yatimie katika maisha yake. Baba wa mbinguni, mbariki, muonekanie, jitukuze ndani yake, na iwe ni wewe Baba, jina lako litukuzwe. I cover them all with the blood of Jesus. Also as I cover myself with the blood of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nimeomba na kuamini. Amen. Nĩ andũ me wĩra nĩyo ĩragĩtigia andũ me wĩra, andũ me wĩra. Anyway, anga nĩyo ĩragĩtigia thikũ ici ĩ, tondũ nĩ mũtongoria wa chorus at least. Anyway, niwache kusema mengi, maana Kristo amenipa wokovu. Nianzie na hii note. Kuna video yangu moja nimeona imewekwa, imeigiwa na imeandikwa kitu ingine ambayo mimi sikuwa nimeweka, na nikijaribu kuingia ni kama imewekwa na mtu mwingine, lakini watu wako kasi. Nao Mungu ni mwema kwa sababu amenilinda, ameniokoa, amenihifadhi. Hebu nikusomee hii maandiko kidogo, alafu tuendelee na yale mambo tu. Mwenyezi Mungu atanisaidia as long as ninaendelea. Kuna hii maandiko ambayo iko katika kitabu ya Romans 7 kuanzia hapo 1. Inasema hivi: Do you not know, brothers and sisters, for if I am speaking to those who knows the law, that the law has authority over someone only as long as that person lives. Verse 2. For example, by law, a married woman is bound to her husband as long as he is alive. But if her husband dies, she is released from the law that binds her to him. So then, if she has sexual relationship with another man while her husband is still alive, she is called an adulterer. But if her husband dies, she is released from that law and is not an adulterer if she is married another man. So my brothers and sisters, verse 4, you also died to the law through the body of Christ, that you might belong to another, others to another to him, huh? Belong to another to him who was raised from the dead, in order that we might bear fruits for God. For when we were in the realm of the flesh, the sinful passion allowed by the law were at work in us so that we bear fruit for death. But now by dying, doing to what once bound us, dying to what once bound us, we have been released from that law. My brother, nataka nirudi hapa.
Maana kuna hili wingu ambalo limetokea Kenya na maybe duniani. Watu hawataki kukaa na wale mabibi wamepewa na Mwenyezi Mungu. Watu hawataki kusubmit kwa Mwenyezi Mungu fure. My brother, my sister, ujue hii hapa ninaweza sema bahati mwanaume anaweza kuwa naye, maana mwanaume kama sio mhubiri hajakatazwa na Mwenyezi Mungu kuoa bibi wawili. Kama mwanaume hayuko under the bondage of fivefold ministry, hajakatazwa kuoa wake wawili. Lakini mwanamke ambaye anaolewa na wanaume wawili, unaasha mwanaume wa kwanza, unaenda unaolewa na mwingine, unaona hakufai, unaenda unaolewa na mwingine, unaona hakufai, unaenda unaolewa na mwingine. Hii yote ni usharati. Now my sister, my sister, my sister, whenever unaenda kwa mtu wa pili kuolewa na yeye mzee wako akiwa uhai, umefungwa na sheria na umefungwa na Kristo, umefungwa na sheria ambayo imepewanwa na Mwenyezi Mungu, ambayo imepewanwa na Kristo. Watu wawashe umaraya. Unaasha bwana yako, unasema huyu sio kama huyu. Do you know, kuna mambo mingi sana ambayo inaweza sababisha sisi tuachane na mabibi zetu. Sio kwamba tunaishi maisha nywe mazuri. Kuna mambo ambayo tunaweza angalia kwa maisha yetu itusababishe hata na sisi tupee mabibi zetu taraka na tuoe wengine. Lakini tukiwa ndani ya Kristo, sometimes tunasamehe kwa kusamehe ya kiwango ya juu sana. Kuna kusamehe ya kiwango ya juu sana. Nimesikia kwa mitandao kijana moja anasema alishokeshwa na baba yake ama na mama, maana mama aliita sijui chief, akapelekwa polisi na alitolewa vitu yote nje na chief, na akawa amefukuzwa kwao nyumbani na chief ndiye aliingilia. My brother, mambo tumeyaona. Kama kukataa mzazi ni kulingana na yale mambo tumeyaona. Watu wengi tunaweza kuwa tumekataa wazazi wetu. Niulize kwa nini? Kama mimi, kuna wakati mmoja baba alipata my brother wawili wakipigana, mmoja yule mkubwa na wa pili ambaye amemfuata. Mimi niko watatu, hao wengine wasichana. Sasa huyu brother mmoja alikuwa anapigana na huyu wamefuatana, mimi naye nikakuja kuamua ile vita. Baba akaenda polisi. Alipoenda polisi, alikuja na polisi tukashikwa mimi na huyo immediately yako mbele yangu. Lakini yule mkubwa juu alikuwa anapendwa na baba, baba akasema hao ndio analeta hii vita yote, tulishikwa. Na baba alipoenda polisi akasema tulikuwa tunapigana na mimi nilikuwa nimeshukua shoka nikate huyu mwingine. Yaani nilikaa hiyo cell siku tatu. Halo, nilikaa hiyo cell siku tatu. So issue ya kusema mama alikufukuza ni nini ilikuwa inasababisha ufukuzwe? Hukutuambia kuna kitu ilisababisha ufukuzwe mtoto, hukutuambia sababu ni gani? Maana tunaona watoto wengine wanakaa kwa nyumba, hata unasikia umechoka, hataki kufanya kazi, akikula haoshi vyombo. Halo, maguo, ukiingia nyumba yake hatandiki nguo, hatandiki vitanda, nyumba yake ni chafu, inanuka. Ili huyu mtoto aitiwe chifu afukuzwe, alikuwa anaishi maisha gani? Huwezi ukasema mamako sio mama ati kwa sababu alikufukuza. Huyo mama alikuwa anafukuza huyu mtoto akiwa anamtakia mema, alikuwa anamtakia mema, kwa sababu kama mtoto nyumba ni kukaa, ni kukula na kukunywa, akikula chakula anaasha. Si tumeona unapata mtoto anakula chakula anaasha sahani na vikombe kwa meza. Hata hey, niseme nini? Issue ya kusema mamako alikushukulia polisi, it's not reason enough ya kusema mama hautaki kumsikia. Na vita ya mama na baba haifai kuingiliwa na watoto. Hata kama mzee aliuza shamba, kusamehe of the highest order. Na kama unataka kuoa bibi, unasikia umeshokeshwa na yule uko naye, acha kuchukua bibi ambaye alikuwa ameolewa na mtu mwingine. Kuna wamama wengi sana wako hapa nje hawajawahi olewa. Sasa kama umeshokeshwa na bwana yako na bibi yako, my brother, hakuna haja ya kutoka nje uende utafute mtu mwingine ambaye alikuwa ameolewa. Wamama, ukilinganisha ratio ya wanaume na wanawake walioko Kenya ama walioko duniani, wanawake ni wengi sana. Ukianza kutafuta bibi, tafuta bibi ambaye hajawahi olewa na mtu mwingine. Sasa hii watu wanatoka kwa ndoa zao wanaenda kuolewa, ndio wanatusumbua hapa usiku na mchana. Mtu anataka tu aashe bwana yake, anaona mwingine anasema huyo ndiye alikuwa wangu. Kasi tu ni wale wameolewa wanataka kuolewa kwingine. Unaona mtu ako na bibi kwa nyumba na anahanyahanya nje. Kuna wakati mmoja nimejionea Kayole, mama ako na bwana Kayo nyumba, na mama akienda kufanya umalaya, walianza na mzee wa duka. Mzee wa duka ananyemelewa na wale wamama ambao hawana mabwana, anawasaidia. Naye huyu ako na bwana anataka asaidiwe na alale, aingie kwa hiyo nyumba afanye kitendo chafu. Wamama wengine walishikana wakampiga. Sasa hata kama wewe unatafuta bibi, unasikia umeshokeshwa na huyo uko naye, acha kutafuta bibi ya mtu ambaye alikuwa ameolewa. Hakuna wakati utaridhika, hata hakuna wakati mtaishi maisha mseme ni sawa. Hakuna. As long as mko na huyo na alikuwa na mwanaume mwingine, hiyo as long as mzee wake ako uhai, hiyo kitu mnafanya ni dhambi tu. Ni kama kuingia kwa choo ambayo imejaa zile madudu, alafu wewe unaingia kule, alafu unalala kule, unasema unasikia mzuri, zinakukula. So wanaume, hata kama umeshokeshwa na bibi yako, washeni kujifanya kwenda kujipaka uchafu na wanawake ambao walikuwa wameolewa na wanaume wengine. Ninajua mtanirushia mawe, lakini mtu ambaye alikuwa mtu, ukiolewa mama alafu uachane na bwana yako, kama unasikia umeshokeshwa na ndoa, gutiri muhiki muthuri muhake mathunya. Kwa nini usiachane na ndoa kama imekushokesha? Usimame kama Paulo ambaye alisema, nafikiri Paulo alisema hataki bibi saa hii, amsafu Mwenyezi Mungu bila kuwa na bibi. Kama umeshokeshwa na ndoa. Sasa kwa mfano kama mimi leo niseme nitupe bibi yangu na niruhusiwe kumpea talaka kama akifanya dhambi ambayo inaruhusu. Haja ya kuoa hakuna, afadhali nikae bila maisha nitakayoisha. Lakini akikufa ama mimi nikufe, ako free. Sasa nyinyi mnaachana na mabibi zenu, mnaenda kuchukua wengine walikuwa wameolewa na mabwana, wanatafuta visababu, wanatoroka akuja umuoe. Hata ukiona mnakaa maisha mazuri, ni vile hiyo maisha foundation yake iko na usheto mwingi sana. Ndio unaona shetani hapigani na nyinyi. Brethren, utakatifu. Utakatifu is more than you might think. Watu wanafanya huku. Nimeongea na mtu mwingine leo na simu. Amenipigia simu akilia. Akaniambia, sasa unajua ninafanyiwa hivi na hivi na hivi. Nimepitishiwa hii na hii na hii. Nikaelezewa na Roho Mtakatifu nimuulize mahali kama anajua mahali walikosania na Mungu. Nikamuelezea, ninaelezewa na Roho Mtakatifu nikuulize, unajua mahali mlikosania na Mungu? Akaniambia hajui. Nikiwa nimekaa mahali nilikuwa tukiongea na yeye na simu, nikaletewa huyo mama akiwa anajibishana na mtoto.
msichana. Msichana alikuwa amejishikilia kwa mlango ya gari, naye mama ako pale mbele ya gari anaongelesha huyo mtoto maneno yote. Nikamuuliza, nikamwambia ninaona kasichana young lady kako na rongi kaebaba, kamevaa jeans ya black na hivyo kamevaa kasichana kadogo. Msichana ni mzima ndio, ni miaka kama 26, lakini yako na kamwili dogo. Mnaulizana nini, mnajibishana na yeye hapa? Akaniambia unajua huyo mtoto hanipendi. Nikamwambia achana na kutokupenda, ni nini unamfanya? Ninamuongea. Mama anakataa kabisa, hawezi kubali kuingia ndani ya hiyo juu anajua ninaona. Nikamwambia niambie ni nini mnaulizana. Haya, hiyo ikaisha. Na alikataa, nikamsukuma mpaka akaniambia ni kweli hapo pastor. Kwa nini mnakuwa na uzito kukubali dhambi ambazo mmefanya? Juu alikuwa analia, na si mara ya kwanza amenipigia simu. Analiaga, tunaomba maombi. Kisha baada ya siku kadhaa hakuna kitu imetendeka. Akaniambia sasa anaota akiwa ananyang'anywa gari na tanki. Nikamwambia na yeye umefungwa dhambi na mkono na dhambi, kamba ambayo inatoka sioni ni wapi, unaingizwa kwa shimo ya. Akaniambia mimi sijui, nataka kujua maana yake. Nikamwambia sawa, ngoja tusemezane. Nikamuuliza, kuna wakati mmoja ulikuwa na mwanaume ambaye mtu alikuwa rafiki yako, sijui sasa. Nikamwambia sijui kama huyu mtu ni bwana ya mtoto yako ama ni nani, lakini ni mzee yako na mapua kubwa. Sasa Roho Mtakatifu alinielezea, hebu muulize kwa nini alikuwa anaita huyu mwanaume Kenioro. Kenioro ni mtu yule ako na mapua kubwa. Sasa huyu mama akaniambia kuna mtu tulipatana naye kwa mitandao na tukafuatana polepole, tukaenda tukajuana siku ya tukaelezana tupatane, na tukaenda tukaongea, tukapatana town na tukaongea, na kisha tukaenda lodging. Nikampenda. Sasa wakati nilianza kumdharau, nilikuwa ninaona hiyo Kenioro, alikuwa ananiambia, alikubali kusema, alikuwa anamuita mtu wa Kenioro kinene, mtu wa mapua kubwa. Sasa nikaulizwa na Mungu, hebu muulize kwa nini alikuwa ana address huyo mtu namna hiyo, Kenioro. Yeye mtu ako na mapua kubwa, anamdescribe hivyo. Nikamuuliza kwa nini ulikuwa una describe huyo alikuwa nani? Akaniambia ni mtu tulikuwa tumependana baada ya kutupwa na mzee, sijui baada sijui what, tukawa urafiki na tukatoana kwa mitandao, tukafanya usharati. Haya, tukaendelea. Sasa tukatika maongeo yangu na yeye, unajua yeye ninamtaka kumuonyesha ile kitu alikosaniana na Mungu. Hiyo ilikuwa ni ya pili. Sasa nikamuuliza, kwako kitchen mahali huko ninaona sahani kubwa 10 na zingine kiasi dogo ni medium 10 zimewekelewa, zile kubwa ni kama 11, hizi tudogo medium ni kama 10. Kwa nini hizi sahani zinalia moyoni mwako? Akaniambia hapana, hakuna kitu kama hiyo. Nikamwambia hapana, hatuendi mbele, hii sahani zinalia kwako aje? Sasa mama alipoona nimemfuata sana, akaniambia kuna sahani ziko hapa kwangu. Hizo sahani nilipewa na mama fulani na alitoa supermarket akaniletea nimlipe ili aende na yeye alipe supermarket juu ni mahali walikuwa wanasikizana. Lakini alipoletewa hizi sahani hakulipa. Sasa nikamuuliza kwa nini hulipi? Huyo mama ninamtafutaka na simu, tunaongea na yeye haniongeleshi. Nikamwambia mama acha kubeat about. Niambie kwa nini hujalipa hizi sahani? Umekaa nazo muda gani? Miaka 6.5. Nikaulizwa sasa na Mungu, hebu muulize kwa nini hajawahi lipa hizo sahani. Ni mamangu alikuwa amelipa. Sasa alinipeleka, muongo ni muongo, na hakuna wakati utakuwa na hidden. Akaniambia, alipoona nimemfuta sana, akaniambia hizo sahani huyo mama alinipea kama gift. Sasa nikamuuliza kwa nini alikupea kama gift na akakwambia amekopa kwa duka fulani umpe pesa aende alipe. Alikataa. Nikamwambia hiyo bado, tuendelee. Nikamwambia kuna kitu kingine hapa ninaona inahusu kioo. Ninaona ukienda kwa mganga ni kama unajiangalia pale kwa kioo. Akaniambia hakuna. Nikamwambia hapana, mimi naona ukiwa umekaa kwa kioo.
Wewe, na ni kwa mganga, si kwa mtu mzuri. Akaniambia siwezi kumbuka. Nikamwambia utakumbuka. You know, kuna mambo ambayo mtu hawezi sahau, yatendeni tu, alafu mna shida hapa mkiblame wahubiri na mambo mingi ni nyinyi mnakatalia. Mtu anataka kuja kwangu tumuombe maombi tu hapa juu, hataki kuingia deep tujue ni nini. Lazima uking'oa unaona kitu kama hii, nikitaka kuitoa hii ni plant, nikitaka kuing'oa kabisa ishe, sitatoa kamoja, nitaitoa na roots, alafu nifanye hivi, nitoe mchanga, hii kitu ikauke, niiweke mahali ikauke. Sasa Kristo ananielezea uproot the roots. Nikamwambia ninaona pesa ya mtu ambaye ulikataa na yeye ni kama ya shaba. Nikamwambia ongea ukweli. Akaniambia yenyewe kuna mtu nilikuwa nataka shamba kwa sijui Wagakuyo. Pesa ile nilikuwa naye haikuwa imetosha. Nikaenda kwa mama fulani rafiki yangu akanipea 100,000. Nikaongeza ile pesa niko naye juu nilikuwa nimekosa 100,000. Hii plot ya Gakuyo nikaishukua, na nilipoishukua ikawa yangu na mpaka title ikashukua. Sasa agreement ilikuwa hii 100,000 ashukue hii shamba juu imetoka, alafu aiuze arudishie yule mia yake. Mama huyu aliuza ile shamba na akapata pesa mingi sana, maana alipata faida kama ya 500,000. Ilikuwa arudishie mama 100,000 na ndio ilikuwa agreement. Miaka 10 imeisha hajairudisha, na yule tu angali anamuuliza kwani kuliendaje, anamdanganya hana. Sasa saa hii ndio analia juu shida iko kwa nyumba yake. Unaona hii matatizo na hii shida ambayo imekuwa dama haikuashi. Saa hii ndio unakimbia kwa wahubiri, ukijaribu mhubiri huyu unashindwa. Sasa hapa kwa kioo nikamwambia ninaona ukiwa kwa mtu, akaniambia hapana, sakuna. Nikamwambia sibaduki, hapo ndio ninasimama, kama huniambii nitakukatia simu, hatuna maongeo, unanisumbua. Akaniambia nimekumbuka, kuna wakati tulienda na mama mwingine, tukaingia kwa mama mwingine mshosho, ni muombaji, akatoa kakioo kwa bag. Sasa alikuwa anaangalia hiyo kakioo, alafu anatuuliza maswali. Nikamuuliza hii kakioo wewe ulikaona? Kuna kitu ilikuwa inaonekana hapo kwa kioo, akiniongelesha direct kwa mganga, na hawezi kubali, habaduki. Wala utidaa mkihoithio huko, mnatumana maombi usiku na mchana, mnasumbua watu, and yet you know what you have done. Hello, tumeongea karibu masaa. Huyu mama nafikiri alinipigia simu saa 1:30, tumeachana na yeye saa 5 ikienda na nusu, na hakubali. Sasa akawa ananielezea, nikimfuata anakubali, akawa anaelezea, nikimfuata anakubali. Hey, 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 hey. Ile mambo yote nimefunuliwa na Mungu zaidi ya mambo 6, yote alikuwa na yakataa na yote ni yeye ameyatenda. Saa hii yako na shida, hajui afanye nini. Ando mutitigio hinga, washeni hypocrisy. Eh? Ukiolewa na mtu mara ya kwanza uone ndoa imekushinda na wewe ni mama na huyo mzee hako uhai. Ukitoka kwa ndoa, washa tamaa za mwili, ambia Mwenyezi Mungu akuwezeshe kukaa maisha matakatifu, umtumikie Mwenyezi Mungu. Tuna mfano wa Prophetess Teresia Wairimu. Ndoa yake ilipoisha, na simtumii kwa ubaya, aliamua sitaolewa tena, mimi ni mtumishi wa Mungu. Angalia kazi ambayo ameifanyia Mungu. Mnaweza kumnyoshea kidole, lakini angalia kazi imefanyiwa Mungu na huyo madam, huyo ni senior. Angalia ile kazi imefanyiwa Mungu na yeye. Sasa una hutaki Bwana leo, unakaa bwana pastor niombee, mimi nilitoka kwa huyo Bwana na ninataka Bwana. Siombi hiyo maombi mimi. Hata mwanaume ambaye umeokoka, ukisikia hutaki kukaa na bibi, mtaraki umtupe, lakini washa kukimbia hapa ukitafuta bibi mwingine, maana hata huyo wa pili utatafuta, hata kaa atakuja atafollow the same suit. Bibi akikufa hapo ni kitu ingine, bwana akikufa Hapo ni kitu ingine. Lakini tunaishi maisha ya kudanganyana. Unataka umuombe masaa 100 na unajua how hypocrite you are. Kuna mama moja tulikuwa tunaomba na yeye kwa mitandao. Huyu alikuwa ananilia, analia. Sasa siku moja Kristo akaniambia, mwambie anikubali Kristo, akubali mimi Kristo. Kristo akanielezea hivyo. Mwambie akubali wokovu, anikubali. Alisema hivyo. Nilielezewa nimuelezee hivyo. Kubali Yesu Kristo na utaona mema ya dunia. Naye akaniambia kama Kristo ananipea masharti niokoke ili anisaidie, hiyo sitakubali. Tuliachana hivyo. Unataka uhudumiwe na hutaki kukaa vizuri, utasaidika aje? Anyway, nyakati tunazoishi ni za mwisho. Na dhambi ni tamu sana. Kuna mtu mwingine tumeongea na yeye akaniambia, ni mshirika tu, ni yule alikuwa ameokoka alafu anamfuata aka backslide, akafuata shetani vilivyo. Akaniambia kwa mapanja, unaona mapanja yake hapa hivi kumeandikwa na alama inakaa kama ni michipa ya damu 666 imeandikwa hapo kwa mapanja hapa hivi imeandikwa 666. Sasa huyu ni shosho. Sasa ukiona akikubali kuongea haelewi. Sasa huyu amewekwa alama ya 666 kwa mwili, unaonaje? Na juu imejificha mahali kwa mapaja, huwezi jua. Anyway, kwa wale ambao wameokoka, Kristo anasema anataka kutumia watu ambao standard yao wa wokovu iko juu, anatamani, angelipenda. Na hii linaweza kuwa ombi langu kwa Kristo. Kristo aanze kututumia kama Philip. Na ujue Mwenyezi Mungu anaweza. Kuna wakati mwingine nikiwa ninaishi hapo Kayole, asubuhi moja mahali nilikuwa ninaishi, tulipoamka tukapata kumetupwa kakatoto. Mtu alikuwa amefanya abortion, hako katoto akakalete akakatupa hapo karibu na kwetu. Kutoka mahali nilikuwa naishi ni plot moja tu. Kalikuwa kakijana kakiwa uchi, kamekufa. Nilisikia vibaya, sikufurahia hilo jambo. Sasa hiyo siku jioni, baada ya huyo mtoto kushida hapo juu, alishida hapo akishomeka na jua, hata umbwa hasikuwa zinakubali kumkula. The following day bado akawa, hata polisi hawakuchukua. Sasa jioni hiyo the following day, saa 11 ya asubuhi, Kristo akaniamsha akaniambia, Ndung'u, unaona yule msichana ambaye alikuja akatoa mimba akatupa huyu mtoto hapo? Huyo msichana hapo stage ya Rasta, wametoka upande wa Kayole wanu wanaelekea ni kama na Soweto, wanajaribu kuangalia angalia wateremke mahali walitupa katoto waone kama watakapata. Sasa wako wawili, yeye na yule alikuwa amekuja kwake Kayole ili abort. Sasa huyu mwenye kutupa mtoto amesikia akiwa touched, anaona ni vibaya alifanya. Sasa akawa anaelezea huyu mwingine, hebu tutembee hivi. Masaa saa 11:30 ikielekea 6. Alikuwa anataka tu akuje hiyo masaa kukiwa na mwangaza, ateremke mahali walitupa kale katoto aone kama kagari kako. Sijui ni nini ilikuwa inamfutia. Sasa nikaelezewa hivyo na Kristo. Akaniambia nataka ufanye hivi. Nataka utokee pale kwa barabara, usimame hapo kwa barabara. Wakifika tu stage ya Rasta, juu nilikuwa ninaishi hapo, mwangaza ilikuwa imeanza kwa juu, alikuwa anataka wakule jaro wakaekae ili wateremke mahali watoto kale katoto, na kalikuwa kwa tu kalishida hapo, hata hiyo siku kalikuwa tu hapo.
Lakini kamekauka, kamekuwa keusi. A beautiful. Sasa Kristo akanielezea, hebu toka uende pale kwa barabara, ukielekea kama unaelekea na Kayole wanu, kuna wamama wawili, wasichana wamama wawili utapatana na hao wanatembea tu pole pole. Huyo mmoja anakaa hivi na hivi, ndiye mwenye kutoa mimba, umuongeleshe. Nilitolewa kwa kitanda na nikaona nimetembea, nimeenda kwa barabara. Sasa wakakuja, nilipoanza kuteremka tukapatana na wao, nikawasalimia, wakasalimika. Nikawaambia, wewe usifikirie watu ati hujajulikana. Wewe ndiye ulikuja pale kwa barabara pale ukatupa mtoto, na wewe ndio ulifanya abortion, na mnajifanya na huyu, na umekuja kutembea kwa huyu, unajifanya ati hakuna mtu anajua. Nikaelezewa nimuelezee umejua, na wewe unaishi hapo. Nikamwelezea ninajua, na nimeelezewa na Kristo, wewe ndio ulitoa. Akastuka huyo msichana, alistuka, akaniambia he, ni kweli. Na unajua alikuwa anasema hakuna mtu amejua. Nikamwambia mimi nimejua na nimejua, nimekujua wewe. Huyo msichana alistuka. Akiwa amestuka hapo ashindwe la kufanya, Kristo akaniambia wewe enda nyumbani. Hiyo message ndio nilikuwa nataka umfikishie. Sasa the issue ni hii. Wakati nilirudi nyumbani, nilienda kwa bedroom na nikalala. Sasa bibi yangu naye alikuwa ameamka vile bibi alikuwa ameamka mtoto juu ya mtoto mapema. Sasa alikuwa ametoka bedroom akaenda sitting na kuna kitchen. Sasa wakati nilirudi kwa nyumba, bibi naye akawa amekuja, sijui ni nini alikuwa ananiambia, akaniamusha kwa kitanda. Unajua, immediately baada ya kurudi kwa nyumba niliongea, nikauliza bibi, unaongea hivi na si nimepita hapo sitting room nikitoka na nikapita hapo tu sitting room juu mahali sitting room ilikuwa ndio ni nyumba hizi unaonaga za mbili kubwa, room mbili kubwa iko na show ndani, hakuna mahali special pa show, pa kitchen. Sasa tulikuwa tumetega kona moja hapa karibu na show, ndio mama alikuwa anafanyia kazi zake. Sasa alipoamka aliakisha taa stima, ako sitting na kasehemu imetegwa hapo ndio tunapikia. Sasa nikamwambia si nimepita hapo sitting na nikafungua mlango na nikatoka nikaenda mpaka stage na nikarudi. Akaniambia wewe hujatoka kwa bedroom. Hakuna, hujatoka, hata hiyo mlango hujafungua. Sasa nikaanza kushindwa. Bibi ananielezea hivi na mimi ninaona niliamka nikaenda mpaka kwa barabara. Nilianza kuomba nikauliza Mungu, what went on? Akaniambia unajua, baada ya kuomba jambo hilo jioni nikauliza Mungu, ni nini? Bibi ananielezea sijatoka kwa kitanda, sijatoka kwa nyumba. Nami ninaona nilikuwa namuelezea si nimepita hapo kitchen sitting na nikaenda mpaka kwa barabara na nikarudi kwa sababu ya hii na hii. Tulipokuja jioni tulidiscuss hiyo kitu. Akaniambia hapana, wewe hukutoka kwa bedroom. Hiyo unaniambia ni ndoto, na yenyewe ilikuwa ni kama ndoto. Lakini the issue ni wakati niliomba Mungu ni nini iliendelea, akanielezea nilikuwa nimekuchukua kama hivyo apostle, nilimchukua nikamweka ili abatishe Ethiopian eunuch. Sasa nilikuchukua wewe nikaweka kwa barabara na nikakurudisha ili uelewe theory. Nilikuonyesha system ya kwenda na kurudi, but mimi ndiye nilikuwa nimekuchukua kutoka kwa kitanda with your body, ndio mama hanioni. Sasa Kristo angelipenda kutumia watu wengi nyakati hizi na spirit na gift kama hiyo. Na unajua hii kitu si mgeni kwangu, hii si kitu mgeni kwangu. Kuna wakati mwingine hatu hapo Kayole, mzee huyu jamaa wakawa kwa vile watu wanaweza tembea kwako, walitembea wageni, na huyu mzee alikuwa na bibi. Sasa hii nyumba waliingia, bibi akatayarisha wageni na akawapea chakula na nini, wakabaki na mzee hapo sitting room. Kumbe mzee ni wa devil worshiper wanataka kuua mama. Mama alipoingia bedroom akalala. Sasa mzee alipobaki na watu hapa sitting room, wakaingia kwa zile spirit zao ili mama aone ni kuota anaota, wamuue katika ndoto. Sasa mama alipoingia kwa bedroom akalala, naye Kristo akanitoa kwa nyumba. Vile tu alinitoa niongeleshe huyu msichana, akanitoa kwa nyumba, akaja akanisimamisha kwa mlango ya kuingia kwa bedroom. Sasa mimi niko katikati ya kwa mlango ambayo imeingia bedroom, hawa wageni na bwana wako sitting, bibi yako kwa bedroom amelala. Sasa walipoanza kufanya mambo yao ya kishetani, naye Roho Mtakatifu akanifungua, nikaanza kuona ile kitu anafanya na ile mawasiliano wako naye. Sasa wakati yule ambaye alikuwa na jukumu juu ndio alikuwa amekuja kwa hii nyumba ili wafanye huyu mama auawe ili mzee aendelee kishetani, huyu ambaye alichukua mamlaka ama alikuwa na nguvu ili afanye mama ni kuota anaota, nikamkataza, nilimuongelesha, nikamwambia niko hapa, msimuo hiyo kitu mnataka kufanya, Mwenyezi Mungu amekataa na nimepewa kibali, nimekuja hapa na mimi ni so and so. Sasa wao wanasikia nikiongea, hawanioni, lakini mimi ninawaona. Hata akisema atumie nguvu anisukume apite kwa mlango, singemruhusu ama akaribie mama. Sasa unaona tulisubuana na yeye juu anasikia sauti na hanioni. Akienda kufanya mimi namuelezea hufanyi, akienda kupita na nguvu zake, nazo zile nguvu ziko ndani yangu zinamkataza. Sasa tulisubuana, Kristo akanielezea niamshe mama. Nikamuita mama, nikamuamusha, nikamuongelesha, nikamuelezea wewe unatakiwa kufanywa hii na hii na huyu bwanako na hii wageni wako nao, amuka ujisikie na uombe. Mama alipoketi na mambo akayajua, sasa akachukua jukumu na akaweka the power na whatever inatakikana sasa kudeal na wao. Sasa nilipoasha ameamuka na amejisikia, sasa nimemuelezea ile kitu ilikuwa inaendelea, hao hawakumweza tena, waliogopa. Nikawaambia mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ndiye mwangalizi wa area hii ya Kayole. Hiyo kitu mnataka kufanya haifanyiki. Brethren, unaweza niuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hakuwa ananituma sehemu nyingine wakati watu wanafanya mambo maovu usiku? Naye inategemea na ambao wanafanyiwa hiyo mambo maovu ni akina nani, wameigusa roho ya Mungu. Maana katika hawa Mwenyezi Mungu alikuwa amenipeleka kwa huyu, naye huyu msichana ambaye alikuwa analinga akisema hakuna mtu amemsikia, kilio ya mtoto huyu ilimsikia Mwenyezi Mungu, akaona akuja muongeleshe. Sasa huyu mama nikimuasha hapa, huyu alikuwa ametoa mimba, nilimwambia aende utubu na ukubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, atakusamehe. Huo ndio ujumbe. Huyu naye nikamuelezea, muamua pia amke, ashukue ama ajiobee, ajisikie, hawa hawatamweza. Nilimuongelesha wakiwa wanasikia na wanasikia nikiongea hawanioni, na mimi nilikuwa na mwili nimefunikwa na shield na Roho Mtakatifu. Sasa huduma hizi ndizo huduma zingine ninasikia mtu akisema hey, watu wako na roho ya ubwa, watu wako na roho ya mashetani. Put this in mind. Whoever ambaye anamprovoke anaongea maneno akiyaelekeza kwa Roho Mtakatifu. Wakati unasema mtu fulani ako na dini za kutoka kwa shetani, dini za maubwa, Biblia inasema namna gani? Yule ambaye atakayetukana Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mimi ninaweza kuja kwako uanze kuongea in tongues, niseme hizo tongues unaongea nazo si za Mungu, na nifuatilishe maneno. I'm not supposed to do that. Ikifika ni hali ya kiwango ya Roho Mtakatifu kumunena Roho Mtakatifu, my sister, my brother, ukimjaji mtu usimjaji kwa platform ya Roho Mtakatifu. Maana mimi ninaweza ongea in tongues na uwe wewe unanidharau, unaona madhambi ambayo niliyafanya, alafu wewe uanze kusema hizo ndimi anaongea ngathio mingi cia kuma cia kwa ngoma cia ngui, na diet ninaye anayenena ndani yangu ni Roho Mtakatifu. Sasa wakati umenena Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, kwa sababu unaona dhambi ambayo nimeifanya, ukinena Roho Mtakatifu vibaya, huneni mimi, unanena Roho Mtakatifu ambaye Mwenyezi Mungu anatuelezea. Yoyote asimtukane Roho Mtakatifu.
Sasa with your stupidity, with your arrogance na kujua kwako, unanena kuhusu Roho Mtakatifu ambaye ananena ndani ya mtu kwa sababu unamdharau, unajimock, unajiweka alama na unakuwa hutasamehewa. Hii ni mambo inafanyika. Unasikia, hey, huyo mtu unajua huyo mhubiri alienda akaongea na tongues zingine, tongues zingine tu ni za shetani. Yaani unaongea kuhusu ile kitu ali speaking tongues and this is beyond you. Alafu unaongea kuhusu Roho Mtakatifu, wewe unafikiri yule mhubiri unamchambua yeye kwa kulingana na matendo ambayo ameyafanya, alafu unaingiza hali ya Roho Mtakatifu. Hii na thiomi icio ciake aragia ihuana ciake na straight, unakuwa mocked. Ongeeni tu, ninasema muongee na mtukane tu, Ongeeni tu na mdomo mrefu. Unaona, kuna huyu mama wa kanisa ya PCEA ameongea hapa. Huyu mama ametukanwa kwa matukano, ametukanwa. Sasa swali ni hili, hili jambo ambalo linasababisha mtukane huyu mama, kwa sababu aliliongea na halijaandikwa kwa maandiko. Huyu mama aliongea ndio kuhusu madeni na nini ambayo mko nayo. Ile final touch, majibu ambayo alipeana haimo kwa maandiko. Aliongea kulingana na vile yeye anajua. Nani anajua kama ni Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza anene hii maneno? Alafu nyinyi nyote mnamuingilia na hakuna yule mtu ambaye analiongea hili jambo. Huyu mama ameliongea, nimelikosoa kwa sababu maandiko inasema namna hii. Mnamtukana tu. Siwasomei maandiko. Na ndio uliona tangu mwanzo mimi huwa naelezea watu, siwasomei, muende mkagoogle. Kuna maandiko ambayo inasema kabla hujaenda kutoa your brother kitu kako kwa jicho yake, naye Kristo anasema kabla hujatoa hiyo kakitu kadogo kako kwa jicho ya brother yako, kahutika ukanini, hiyo kitu iko kwa jicho ya brother yako, kwanza toa ile rock uko naye kwa jicho, kimugogo kiu ina kio ritho ambayo irute. Sasa mumemtukana huyu mama au Kenya mzima. Ni nani anajua hiyo jibu alitoa ama hiyo kitu alikuwa anaongea? Juu haimo, haijaadresiwa kwa maandiko. Mnamhukumu na nini? Mnamhukumu na nini? Na kama Biblia inasema kabla hujatoa kwa jicho lako hii kitu kidogo, usiende kutoa lile kubwa liko kwa ndugu yako ama dada yako. We kahuti ni mugogo ĩ ritho rĩ, hii log iko kwa jicho yako umetoa kwanza. Mtu anatukana wengine na anasema aelezewe mahali kuna pombe kali, aende akunywe, akuja awahubirie. Niĩ nguga atĩa? Mbinguni si hapa, mbinguni ni mbali sana. Na do you know a big number hawataingia mbinguni. Na sio kwamba ati Mwenyezi Mungu hakuwapenda, sio kwamba Mwenyezi Mungu hakuwanenea, sio kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaokoa, lakini juu ya ignorance watu wengi hawataingia mbinguni. Juu ya pride, juu ya arrogance, watu wengi hawataingia mbinguni. Utakosa kuingia mbinguni kwa sababu Biblia inasemanga, enda ukagoogle. Wewe ambaye unaingilia mambo ya watu wengine ambayo hayajakuhusu, unakaa kama mtu ambaye ameshika ubwa masikio juu hivi, unainua masikio ya ubwa alafu unaanza kuifuta kwa street. Wewe unakaa mtu ambaye anaingilia mambo ya mtu mwingine ambayo haijamuhusu, unakaa kama mtu ambaye ameshika ubwa masikio anaivuta hivi, anatembea naye. Now that's how stupid you are. Mtu mwingine, kuna mtu ananiuliza, wewe mpaka ukienda garage unavaa suti na unavaa tai, kwa nini unakaa hivyo? Kwa nini kila saa wewe uko na suti, kila saa uko na tai? Hatujai kuona hata ukienda garage. Sasa wewe unaniuliza hiyo swali, unakaa mtu ambaye ameshika ubwa masikio. The act of kuni question this, unashika ubwa masikio unatembea naye. How foolish are you? Unaonekana mjinga mpaka na watoto.
Halo, muyasikie. Watu wengi ni wanafiki, wengi wameyatenda na wengi ni watakatifu. Kila stream unayoifuata kuna mahali inakuelekeza juu. Kuna mbinguni na kuna kuzimu, na hakuna mtu anakubali kulingana na matendo yake ataenda motoni. Wote wanasema nitaingia mbinguni, mimi ni mzuri. Why do you judge me? Why? Why? Matendo yako tunaelezewa na maandiko, tuangalie matendo ya mwanadamu tutamjua. Njungwa ndĩngĩciara ndarathini. There is no way avocado itatoa matunda ya pears. No, hakuna. Anyway, Mungu ni mwema. Kuna video nimeweka hapo ya mtu wa kutengeneza generator. Kama uko na kasi, mtafute, Mungu atakulinda. Mimi ni kuhani, whether you like it or not, mimi ni kuhani, wende kana ndwende. We ambaye unakaa saa yote unatukosoa, wewe ni kama Miriam ama akina Dathan na Kora. Wewe ni hivyo. Unajua, unaonaje? Kuna mtu tuliomba na yeye alikuwa amenyang'anywa pesa, akanipigia simu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikamwambia ngoja tuombe, nikuitishie malaika kutoka kwa Yesu akuja aende kwa huyo mtu ambaye unamdai, akomadiwe na malaika ili alipe. Tukaomba na yeye kama leo, na baada ya mwezi akanipigia simu akaniambia, unaona hiyo siku tuliongea, huyo alinipigia simu na akaniambia atanilipa pesa. Huyo tulikuwa tunaombea alipe, na already alafu akalipa, na huyo mama akanipatia fungu la 10. Uko na swali kuuliza kuhusu hiyo? Huyu ni mwingine alikuwa na kiwanja eka kama 2, ilikuwa mahali hainunuliwi, akilete watu tu, broker wakienda wanaonyeshana hiyo, lakini wanaelezea mwenye kununua, na ukishindwa na hii juu iko na bei kali, kuja uchukue hii, hii utanunua. Huyo mama akaniambia hii plot nimeuza, zaidi ya miaka, sijui ilikuwa zaidi ya miaka 10, nimejaribu kuomba niiuze nitoke kwa matatizo, maana ninataka ndio tu kitu nimebakisha niinuke, ama nifanye kitu kingine niinuke. Tukaomba na mama, nikamwambia kutakuja watu, sijui nilimwambia watu mara mbili. Grupu ya kwanza usililae naye, ya pili itakuja. Na hiyo grupu ya pili ikikuja, hawa watakubali kununua hiyo shamba yako. Mimi mama tukaachana, alikuwa anauza hiyo shamba kama sio 2 million, sio 3.5 if I'm not wrong, ni kitu 3.5. Huyo mama alipouza hii shamba aliniambia juu hata imenunuliwa sikusumbuka, na nimejaribu kuombea hilo shamba liende, nimeshindwa. Akanipea 200,000. Sasa nyinyi mnaongeaga, mlikuwa mnataka nirudishe ama nikatae? Tuliomba na yeye, nikamuitishia malaika kwa njia hii, nikaelezea Mwenyezi Mungu, hii shamba ya huyu mama iko, maana ilikuwa katikati ya maploti zingine zinauzwa. Huyu mama nataka umpee hii shamba yake hiyo beautiful kama butterfly, ipate mtu na auze. Aliuza, hakumaliza miezi 2 mpaka alikuwa analia. Sikia huyu mwingine, mnaonaga kama sisi tuko na kacheche. Jamaa moja rafiki yangu anako na hadi ya hapa Githurai akaniambia, evangelist, Muhunjia, unaweza kuwa na milioni 2. Na kuna mama hapa ako na shida mingi, na hiyo plot yake ninajua ni ya 3.5, lakini ninajua ukiwa na milioni 2 unaweza inunua kwa sababu ya ile shida yako naye. Nikamwambia nipatie contact yake, hiyo pesa afadhali nikope kwa benki. Mnanijaji sasa. Mnanijaji. Ngojeni nimalize story. Cheni udako. Sasa sikia. Nikapewa namba ya mama na nikajua hiyo plot nitainunua. Sasa nikampigia. Akaniambia, "Evangelist, nimeelezewa na so and so ati unanipigia na hii shamba ninataka kuuza, iko Juja Farm, kutoka kwa reli ni kama mita kadhaa. Watu wengine wamejenga nyumba za magorofa hapo, mimi ndio yangu imebaki." Nikamuuliza, "Unauza ni pesa ngapi?" "Hii plot ni ya kitu ni ya 3.5, nataka niuze milioni 3." Yule mzee alikuwa amenielezea huyo hata ukimpea 1.5 atakuuzia. Nikamwambia mimi nitanunua hiyo nyumba na ninaweza kopa hizi pesa kwa bank na ninajua nitapewa 1.5 million ndiko zitaweza patikana. Huyo mama akaniambia siwezi uza. Baada ya wiki mbili tatu, unajua aliponielezea siwezi uza, mimi nikanyamasia. Baada ya wiki, lakini haja yangu haikuwa nataka kuuza. Haja yangu nilikuwa nataka nione kama anaweza rudi chini ili tuanzane. Baada ya siku 3 akanipigia simu. Akaniambia, "Sasa pastor, hii plot ninataka uza, lakini hizo pesa zako ninaweza kukuuzia." Sasa aliponipigia mara ya pili nikamuuliza, na sababu kubwa ambayo inasababisha uuze hii plot ni nini? Akaniambia, "Sikia hii, mtoto wangu ni daktari, amesomea kazi ya meno, dentist, sijui wanajiitanga nini. Hii mtoto wangu msichana ameitwa aende advance awe na masters degree. Sasa ili aanze, ili aingie pale Kenyatta, ninatakiwa nilipe 100,000 angalau ili aingie. Hii ndio pesa ya kwanza ambayo ninaitishwa, na juu ninaona huyu mtoto wangu ana perform vizuri akiwa lecturer, akipata hiyo ya masters atakuwa sasa lecturer huko Kenyatta, lecturer." Nikamuuliza, "Shida yako ilikuwa ya pesa ngapi?" Akaniambia ile shida inasababisha niuze hii plot ni shilingi 100,000. Nikamuuliza, "Sasa wanataka full 100,000?" Akaniambia hata nikipeleka kama 50,000 anaweza ingizwa, hizo zingine niwe ninatafuta. Nikamwambia, "Mama, mimi sitanunua hiyo plot yako, neither siitaki. Juu nilikuwa nimekunyamazia ili ukuje kwangu safari ya pili, maana nilikuwa ninajua kuna mtu mwingine anaweza iona kwa hizo siku nimekunyamazia. Lakini kwa sababu umerudi kwangu na umekubali kuniuzia na bei ya 1.5, mimi sitaki plot yako. Ile kitu ninataka nifanye, nataka nikupee 50,000 uende upeleke huyo mtoto university, hiyo shule ya Kenyatta hiyo." Na tulipokuwa tunaongea nikamwekea 50,000. Huyo mama alilia na akachukua hizo pesa akapeleka shuleni. Nikamwambia mimi ukiniuliza usiuze hiyo plot kwa haraka, ngojea tu wakati kama shida ni hii ya shule, Mungu atakufanyia miujiza. Nikampea 50,000. Akanipigia simu baada ya siku kadhaa, akaniambia nilipeleka na msichana akashukuriwa. Simu ingine ya huyo mama kuisikia ni baada ya huyo mtoto kugraduate, na baadaye aniite, walitumia yule mzee alikuwa amenionyesha ati mimi niende ile ceremony. Mimi nikasema hapana, si wewe ndiye nilipea pesa, unafaa uniite kwa ceremony ya mtoto wako. Na juu niliitwa na yule alinijulisha, na huyo alinijulisha ni mtu ambaye ako na nia mbaya na huyu mzee mama, juu alikuwa anataka nimnyang'anye. Mama hakunitia graduation. Baada ya kadhaa alinipigia simu akaniambia mtoto amegraduate. Just imagine. Nikamwambia hizo pesa wakati ule utazipata utanilipa. Mtoto amegraduate, sijui kama ako kazi sasa, sijawahi pewa habari. Ndio hiyo sasa.
Niseme nini? Kama mtoto ameajiriwa kazini sijui, lakini nilimuelezea hizo pesa utakapozipata utanirudishia. Kwenda ikawa huyo mtoto hajaajiriwa. Kwa huyu mzee nikamuuliza, na yule mama wa ploti alikuwa ananiuzia, aliuza, hey, hadi wewe guy. Aliuza ile pesa mzuri, lakini 50,000 yangu hakunipea. Lakini ploti aliuza mzuri. Kulingana na wewe unaonaje? Si alikuwa anafaa juu nafikiri hiyo ploti aliuza 3 point something. Juu mzee huyu alinielezea. Yeye tu huyu mzee ndiye nilimuuliza, na ile mama aliuza ile plot. Aliuza na akauza pesa mzuri sana. Huyo mama alisikia vigumu kutoa 50,000 anirudishie. Huyo ni mshirika wangu. Asijamfunga, akiokoka asikose mbinguni kwa sababu ya hiyo. Lakini mimi nilitenda kama ni mtoto wangu alikuwa kwa shida kama hiyo. Kai wote na mwena umwe. Na niwaambie kwa mdomo kubwa, Kenya kuna wahubiri wa ukweli. Wacheni na propaganda za watu. Kuna wahubiri wa kweli Kenya. Kuna wahubiri ambao wanapewa msichana mrembo kabisa, anaelezewa na mzazi, Ngai Ndungu, chukua huyo mzazi mtoto uniwekee kwa gari yako, umake sure amefika nyumbani na umpatie bwana mama yake. Mimi nitampeleka na siwezi mwambia mambo. Wale wananijua wanajua ile kitu ninasema. Ithuĩ tũtirĩ magui. We are not dogs. Sisi ni wahubiri. We are there to stay. Ninyoshee kidole, tunyosheeni tu vidole. Yeah? Ama mnafikiri Musa ni vile alikuwa amekaa vizuri, alifurahisha Mwenyezi Mungu na akanyoshewa kidole na akina Dathan na Kora na Miriam, alafu Mungu akawapiga kiboko? Ama mnaona kama tunaweza kuwa tumekaa vile tumekaa na sisi ni wateule, tunaitwa na Mungu anasema ni wangu hawa. Unafikiri ukitunyoshea kidole hakuna malipo? Uko naye. Unaona kama ni mchezo? Utaninyoshea tu ukisema mimi ni umbwa, na utakunywa kikombe. Na wakati huo unakunywa kikombe. Ndio husemi mengi. Ndio hatusemi mengi. Nyosheni vidole tu. Mnanyoshea nchi mzima. Nyosheni tu. Mazao ni hapa duniani na malipo hapa. Mpaka Mungu ananiambia, ambia huyo mama anaitaka huyu mtu Kenioro. Kai. Na Mungu anasema hiyo ni makosa. Kuna mtu mwingine nimeongea na yeye akaniambia anataka bibi. Nikamwambia tuombe. Sasa nikamwambia unaona bibi fulani anakaa hivi na hivi. Huyo bibi huyo anakutaka. Akaniambia mimi nioe bibi huyo na ako na ugonjwa nibebe mpaka hiyo ugonjwa wake. Nikamwambia stop and repent. Hiyo umeweka kwa ugonjwa ati huwezi muoa kwa sababu ako na ugonjwa. Hiyo tubu, kwa sababu hiyo si mzuri mbele ya Mungu. Kwa nini kwa hivyo bibi ni mzuri lakini juu ni mgonjwa huwezi oa yeye. We! Anua kaka. Anasemaka kanaenda show na haka hadi kufanya kitu. Neneni tu kai. Mnajua Kenya tuko na milioni tunaelekea 60 if I'm not wrong. Mnafikiri kuna wahubiri wangapi Kenya ambao ni wa ukweli na wengine ni wa uongo? Alafu nyinyi nyote mnaweka kwa shodo moja, mnasema sisi zote ni maumbwa. Alafu muende free. Miriam hakuenda free. Hey. Dathan na Kora hawakuenda free. Kuna kuhani mmoja alielezewa hukumu Yesu. Akaitisha hao watu maji. Akaambia leteni, si nyinyi ndiye mumerulete eh. Mnataka mwizi afunguliwe eh. Aliitisha maji akasema niweke, nimwageni hapa mnioshe. Akawaambia mbele, mimi hiyo mambo mtafanya na huyo mtu, damu yake nimejiosha hivi siitaki. Na akaondoka ni kuhani. Nyinyi mumesoma, mumeenda university, mumesoma, mumeenda Amerika, mumesoma, muko na madigrii. Alafu mnadanganyika, mnaanza kunyoshea watu wanaitwa wahubiri vidole, mkiwaita majina yote. Hiyo ndio wivu iko Kenya. Na hapo igwĩra tha.
Nawaonea huruma, nawaonea huruma nyinyi. Unaona ile watu ambao waliongea habari ya mtoto wa Raila wameweka ati mdomo yake iko kando kama hii yangu inakuwaga hivi. Mliwasomea kwa mitandao. Hawa watoto waliongea, wale wote waliongea wakasema mtoto huyo hivyo. Mliona wamefanya dhambi. Niwaambieni, hata hawa wahubiri mnanyoshea vidole mkiita majina yote. Maana katika 90% ya nyumba leo wahubiri ni maumbwa wa Kenya. Na ni mtu mmoja alianza hii gospel. Mnafikiri wale ule alitukana mtoto wa Raila mdomo ati umekaa hivi kama hii yangu kando? Unafikiri yako na bahati? Mahali hana bahati, na nyinyi mnaona, mnajua kujaji. Hata nyinyi mna mdomo kubwa. Kuna mama hey, na si mmoja na si wawili. Sikia hii. Yule mama ambaye nilimuombea mtoto wake akaanza kuongoza, na nikamuombea watoto wake wawili wakapata njia ya kwenda Amerika, sijui UK. Huyo mama ni mshirika wangu, na huyo mama ni nurse, na mahali yako nurse tulikuwa na mgonjwa na yeye ndiye alikuwa anatake care. Juu ya vile tunaheshimiana na yeye, siku ya mazishi alikuwa akuje mazishi, bwana yake akajua huyu bibi yangu anataka kwenda mazishi ya huyu sister ya huyu, alimkataza akamwambia nyumbani hutoki, na anaongea mengi, anafuatanisha. Ũngĩkĩaga kuona thĩna atĩa my brother? Ũngĩkĩaga thĩna atĩa? Mimi sikulaani, lakini ũngĩaga kuona thĩna atĩa? Niko na mzee aliingia kwa gari yangu akaniambia, na yeye mzee, unajua niliona ukinyemelea bibi yangu. Na huyu mzee nilikuwa nimemheshimu. Na ukiona yule bibi ananiambia ninanyemelea. Ngai ako na miaka zaidi ya 70. Huyu mzee aliniambia, najua niliona unanyemelea bibi yangu. Nikamwambia mzee mimi, akaniambia I was just joking. Mimi unajua huyu mzee alikuwa anatembea hivi, akategwa na motorbike akaanguka. Lori ilikuwa impatie juu, lakini akakanyagwa mguu. Sio mimi. Ni kuanza kuninyoshea kidole na hanijui. Oe, tutetagĩrwo nĩ Ngai ta mwaki. Unaona, sikieni hii. Huyu msichana alikuwa anaitwa Betty Bayo, kuna wimbo alisema, aliimba akasema hivi, shaitani athiaga kũmũkĩrĩra Ngai akarũgama na igũrũ akauga no. Kama kuna kitu baya iliendelea katika maisha ya Betty Bayo, iwe ni yeye alikuwa amejifanya ama alifanya akakosana na Mungu, hapo siongei. Lakini kama kuna mambo alifanyiwa ambayo si ya haki na Mwenyezi Mungu anaona, mngojee muone. Lakini kama ako na dhambi ambayo ilimkula, hapo sineni. Mara wengine wanasema aligongwa, wengine alitoa mimba, wengine alifanya hii. Watu wameongea, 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 wameongea. Lakini kama hakika alikufa juu ya kudhulumiwa, muone mkono wa Mungu. Sikieni hii. Wale missionaries walikuja hapa Kenya wakaenda Mombasa. Missionaries wale walikuja Afrika, wale walienda Mombasa, walishukuliwa, wakashibiwa shimo na wengi walizikwa wakiwa hai. Unaona vile president wa Somalia, wa Tanzania alizika watoto wengine. Unajua alizika watu ambao, watoto ambao hawakuwa wamekufa. Umepigwa risasi, ndio umepelekwa moshari, haujakufa. Sasa wakati wengine wanakuja kushukuliwa ende wakazikwe, wengi walishukuliwa wakiwa hai, wakaenda wakarushwa kwa ile shimo wakazikwa. Sasa mnasema kilio inasikika. Tanzania, ngojeeni mtajionea hii mambo. Hii lazima ilipuke. Hata hii je, watoto wetu wameuawa hapa, inakuja na kitu kingine hamuelewi. Mnaona uchaguzi ulikuwa hapa last week, mchafuko mliona nini? Mliona nini? Mtu anapigwa mpaka ananyang'anywa bunduki. Tunaona kitu ambayo hatujaiona. Mkubwa. Kama moja ya rafiki yangu, mtu simuiti rafiki juu tulikuwa tunasoma na yeye, anaitwa Danson Karuma. Alipigwa, mimi nilimuona kwa TV akiwa anatiririka damu, amekuwa hapa kichwa. Danson Karuma tulikuwa tunasoma na yeye sijui form 3. Haro, muonete mliona lini mchafuko kama hii imekuwa kwa hii uchaguzi mbili?
Sasa wale watu walileta injili Kenya, hasa wakatumwa na Mwenyezi Mungu Mombasa, walishibiwa mashimo wengi, wakazikwa wakiwa hai. Ile spirit inakuaga Mombasa ya anasa na ushetani haikuagi katika kaunti ingine Kenya. Mombasa tu ndio iko, na ndio unaona mambo inakaa Mombasa, eh? Watu wanakaa di kama busi, wenyeji wale kuna kitu hawana, na sisemi ni wajinga, lakini ninasikiaga, utasikia mtu anasema hawa wanaamkaga saa 3 hawajui kufanya kazi mapema. Mimi sijui kama ni hivyo, lakini anasa mingi hapo Mombasa tunasikianga wale watu wanaenda mafundisho wengi wanaendaga huko. Watu walileta injili wakazikwa. Watu wa kutoka Central walikaribisha watu wa missionary pale Thogoto, wakawapea mahali wakajenga kanisa mzuri. Wale watu nao walitumwa na Mwenyezi Mungu Ukambani. Wakamba waliwapea juu ya mawe, kwa miamba juu. Unaona, kwa mawe juu, mahali kuna milima hakuzaagi kitu. Ukambani haikuwa hivyo. Mamissionaries walipewa hizo mashamba, walipewa mahali ya kukaa kwa milima, mahali kafu. Naye ukafu huko ametuma mamishoni ikaja. Mombasa ndio unaiona, Central unaiona, kila mahali kulitumwa mamissionary. Ile kitu mliatendea hata kama alikuwa mmoja, ndio inaongea mpaka leo. Mmeinuka, mnaita wahubiri maubwa. Ngoja ninogutheka ndĩratheka. Niliona malaika juu ya hiyo kitu ya kuita wahubiri Kenya umbwa. Niliona malaika amesimama kwa hewa, alikuwa na vitu tatu inakaa kama kadi. Alifanya ya kwanza hivi ikaslide. Nasemaje? Ngoja nikuonyeshe na kitu utaelewa ni nini. Oh yes, naona hii kitu. Huyu malaika alikuwa ameshika vitu tatu zinakaa tu karatasi, akainamisha Kenya hivi, akafanya ya kwanza hivyo, akafanya ya pili hivyo. Nikasikia Kristo akinielezea, ngoja afanye ya tatu. Mark this message na isiondoke kwa kichwa yako. Ukiiba kitu ukuje uniuzie, alafu hiyo ni kama simu sasa na inafuatiliwa, waifuata wapate iko kwa ofisi yangu, niko naye, watanishika waseme wewe ni mwizi na juu umeiba, hakuna kitu ingine, tunakushika. Na mimi nipelekane mahali nilishukua, hata huyo atachukua. Zote tutapelekwa mahakamani pamoja na tutahukumiwa hukumu kulingana na wote wawili. Na mimi ni kuuziwa, sio kununua. Sasa wingu hili linakuita mahubiri maubwa, mumeita wazuri na wabaya. Ameslide kadi ya kwanza hivi, nikaona malaika akislide ya tatu. Kristo akanielezea, ngoja aslide ya tatu utaona. Ameslide ya kwanza, ya pili akienda kuslide, Mungu akaninenea, akaniambia, si unaona hivyo, ameslide ya kwanza, ameslide ya pili, hadi ya tatu ikianguka utaona. Hapo ndio mtajua sisi sio maumbwa, mtajua. Na washeni niwaambie hii, nikianzia na Wanjiru wa Oakland. Wanjiru wa Oakland, no nginya ũkahoya mũhera. Mi najua wakati moja utaomba msamaha wewe. Wewe nena tu. Na hiyo kikombe umefungua Kenya. Mwenyezi Mungu anasema hutakufa, utaomba msamaha wewe. Na wakati utakuwa unaomba msamaha, sisemi utakuwa mgonjwa, lakini mimi ninajua once upon a time utaomba msamaha. Babangu alifukuza mama na akamwekelea mambo mingi, akakufa na uchungu. Baada ya kukaa kwa babangu akiwa hana mama na mama alikuwa anateswa na baba. Siku moja baba akatuita akatuambia, Ngai, Mungu anisamehe tu matendo nilikuwa natendea mama yangu, mama yenu. Na anaomba msamaha wakati mama already amekufa. Wanjiru wa Oakland. Lazima siku moja ataomba msamaha. Na sikia hii, nyinyi ambao mnakunywa vile vikombe ya kuitukana wahubiri, mnajua Kuna jamaa mmoja alikuwa ameenda kwa mlima akasema ni mimi tu nimebaki. Akaelezewa na Mwenyezi Mungu, kunao huko hawezi abudu hiyo sanamu. Mumeita wazuri kwa pamoja, mnaweka kwa shondo moja. Kadi ya mbere nĩ njikie, ya kerĩ njĩra, ya gatatũ niĩ nĩ njũĩ Wanjiru na ũnume. Mimi najua siku moja utaomba msamaha wewe. Na do you know, sijui utauomba ukiwa upande gani, lakini I know utaomba msamaha na itakuwa too late. Msamaha lazima utaomba, na ukiuomba, wale ambao umeonyesha hii kikombe yote umewafungulia watafuata the suit, lakini wengine hawatafika wakati wa kuomba, watakuwa wameondoka kabla hawajajua ni nini inaendelea. Huyu mzee alianza kunitilia fitina, hataki kuniona, akaanza maongeo, hakuongea na mtu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani unagusa, unaongea habari yake? Naongea habari ya mimi. Alitegwa na motorbike akaanguka. Mahali alianguka alikuwa apitiwe juu na lori, mguu ikashika, hajui ni nini inamkula. Inyuĩ andũ a Kenya, watu wa online, watu wa YouTube, nyinyi Ngai nĩkarakeheta. Hamwendi bure. Mzazi akikulaani kama mtoto, hata akufe, hata uwe na haki gani, majibu utalia siku moja. Kuna mtu nimeona mtandaoni anasema walikosana na baba yake akiwa mang'aa kama wewe, wakakosana na baba. Baba akamwambia wewe usije ukanizaa, na baba akakufa. Sasa huyu mzee ni kijana, ako na mali, ako na bibi, anaomba mashauri kwa mitandao vile anaweza fanya ili aweze kuzaa tu angalau mtoto mmoja. Ako na kila kitu. Walijibishana na baba, akawa na makasiriko kama wewe. Ngai, andũ aitũ, mimi nitawasihi watoto wetu kwa YouTube na kwa TikTok na kwa mitandao, hili wingu la kutukana wahubiri mliweke tu chini, maana wengine mnahubiri mnatukana wahubiri, wazazi wenu ni wahubiri. Ni kama sasa watoto wangu waanze kusema wahubiri ni maumbwa, na mimi baba yao ni mhubiri. Ngai, niliwaelezea yule mtu anaingilia mambo ya mtu mwingine, anakaa, Biblia inasema anakaa kama mtu ameshika ubwa, anatembea naye ameishika masikio kwa barabara. Shikeni masikio tu, munyitithio matutu ma ngui, muthiĩte tu mumagarĩte. Kuna kitu inakukura na haujui ni nini. Nĩgũthiĩ tũthiĩte. Nĩgũthiĩ tũthiĩ, tũthiĩte gũthiĩ. Jifundisheni na watu wengine mnaona hapa kuma irathĩro, si mnamuona mwendo wakwa? Kiheo kuma kwa Ngai, si mnaona? Kuna mwingine ako na nyimbo kama 100, amegeuka akaona Kristo ni mjinga, si mnajionea? Mnataka kuona akina nani? Mimi nawatajia wale watu mnajua, mnajionea. Horeria ũrugarĩ ũthiathie thĩ. Nasikia vizuri nikiongea hivyo. Mtaomba msamaha, mtasamehewa na akina nani? Na itakuwa already done.
Ukikosana na Mungu akuashirie kiboko. Tuseme kwa mfano uanguke na gari ama ugongwe na gari, uwe na kiboko, ni Mungu amekugonga kwa sababu ya kitu fulani umefanya, uvunjike mguu, alafu realize umefanya makosa na already umevunjika mguu na unaona huyo malaika hapo, utalia uelezee Mwenyezi Mungu, nisamehe, nisamehe, na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini kidonda lazima utakaa naye mpaka upone. Kwa hivyo kama itakuwa ni miezi 6, kama itaenda iwekwe shuma, Mwenyezi Mungu alikusamehe, uliomba msamaha akakusamehe, lakini shuma lazima ukae nazo mpaka upone, na wengine hawatapona. Andu murahoya muhera, murahoya muhera, Munaomba msamaha, take that, mkubali mkae. Nimemama, nimeona amemwagiwa mafuta hapa. Lakini wacha niache kuongea hiyo maneno. Mtu akitaka kuwa mhubiri amwagiwe mafuta, sheria ni kwamba kama ako na watu wao na wadhibitishe, waseme huyo mtu ni wa aina gani. Hiyo imeandikwa kwa maandiko. Eh? Ninafaa mimi mkinimwagilia mafuta mniordain niwe ya pastor na hamunijui, lazima mrudi kwetu mkaulize story kutoka kwa akina brothers na sisters. Mundu huyu akoragwo ahuana atia? Ni mundu mwega. Wakiwa warefi, wakiwa wameokoka, ile kitu wataongea uishike maanani. Sasa sio kumwagia watu tu mafuta juu wamesoma, juu unawapenda. Tumejionea. Haigutinda ngĩaria. Lakini sasa ile kitu inanitia hofu. Wakati Mwenyezi Mungu ameamua kupiga mtu kiboko kwa sababu ya vitu fulani amenena, sometimes inafikia mpaka watoto. Hii hainipendezi. Tulikuwa na mzee mmoja kwetu Ushago. Huyu jamaa tulikuwa tunamuita John. Ni wale watu walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kwetu. Mtu ako na hoteli classic akiwa kijana. Alikuwa anavaa ile kofia mnaitaga kodi papa. Huyu kijana akaoa msichana. Alipooa msichana wakazaa mtoto. Huyo mtoto akawa na disability. Yule kijana akamfukuza. Akasema kwao hawasaagi watu wako na disability. Ni wa kwetu Ushago. Ni mtu nikikuelezea mahali utampata, utampata ako amejenga kwa barabara. Akasema sisi hatusaagi watoto wako na kwetu hakuna viwete. Akafukuza huyo bibi. Akaoa huyu mwingine. Alipooa huyu mwingine akabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kijana akazaa kijana wa kwanza. Akiwa hapo kitu miaka 4. Yule ambaye alifukuza alikuwa na kitu miaka 10. Haka katoto akiwa na miaka 4 kwa huyu bibi alioa. Yule mtoto wa bibi ya kwanza ambaye alikuwa na disability, hako katoto kalikuwa na disability kakakufa. Kalipokufa, huyu mzee ndio mzazi, ijapokuwa alifukuza mama. Akaelezewa mtoto wako alikufa. Akaona kama ni celebration, akasema ataenda mazishi. Ako na kijana ilikuwa kitu miaka 3 inaenda hapo na nusu 4. Kitu miaka 4 hapo. Ni tule tujana swift kanataka akafungue geti kafanya nini? Mahali wamejenga kutoka kwa geti ni kumeinama na nyuma ni kama kupanda kamlima hivi uende kwa nyumba. Ukiingiza gari ni kama kupanda hivi. Alafu unaweka gari mbele ya nyumba, unavuta handbrake, geti iko chini. Sasa siku ya mazishi wakajitayarisha. Huyu kijana naye akawa amenunua gari, ni mgeni na gari hizi za manual, lakini alikuwa ameinunua pickup. Wamemaliza kujitayarisha, mzee ameakisha gari, afunguliwe geti na bibi. Sasa mtoto akatangulia kufungua geti kwa kiberebere yake. Mzee alipoenda kugurumisha gari, haikuwa na handbrake. Akakanyaga crash ndani, apige kikikiki. Kitambo astukie amekanyaga crash ndani, brake imerelease Gia ikarudi reverse. Kitambo akanyange breki, ilishikanisha huyo mtoto na gate. Tafakari ya babu, na sio babu mimi, ni babu mwingine tunaelezaga na mtu kutoka Mombasa. Alikanyaga gari ilikuwa imeshikiliwa na gia na ni ya manual, akanyage clutch atoe gia ili akishe gari, na haikuwa na hand brake mzuri, hakuweka hand brake. Alipo tu kanyanga clutch ndani atoe gia apige kiki, gari ndio hiyo. Distance ilirudi nyuma, kitambo akanyange, mtoto alikuwa ameshikanishwa, alikufia hapo. Tuiteni maumbwa tu nĩ ngui muonete nĩguo ndamwĩra. Kadi ya mbere, kadi ya pili, ya tatu bado mutirakoma nĩ inyuĩ ndera twĩtei magui tu na mystic mnaita magui na mna elaborate, mnasema wale si wazuri, na hakika tunaona hawafai, lakini wale wamelala hapa 7,000 ambao Mwenyezi Mungu alielezea nabii, tiga rudi huko, kuna wengine 7,000 hawajarudi, haezi abudu hizo 7,000 wako hapa na wanaumia wakati mnaita in general. Unaweza enda Amerika useme watu wa Afrika wote ni wajinga, hivyo ndivyo wasafa. Wasungu wanasemanga Waafrika ni wajinga, wanatushukua commercial, wanatuonanga sisi ni wajinga Afrika, kujumulisha kila kitu. Ukiitana maumbwa na babako ni pasta, hata yeye ni umbwa. Umbwa inasaa umbwa. Ukiitana pasta na mamako ni pasta ama ni hata yeye ni mwinjilisti, hata yeye ni umbwa, wewe ni umbwa. Lakini mwenye uamuzi anaitwa Yehova Mungu, ameketi na hana stress, na ako na mwana anaitwa Yesu, ameketi hapo mkono wa kulia, na huyo Yesu ndiye alianza kanisa na akatuweka sisi, ndio makuhani tuko tuko hatubaduki. Ukitukana wale wabaya, mnatukana mpaka wale wazuri, hamtofautishi. Roho ya msamaha kuma iguru nginya haha thĩ. Ile kitu naona sisemi, hata hii mtasema sio Injili. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na ninaenda mbinguni, na mimi naishi maisha matakatifu. Wewe endelea tu niweke kidole kwa jicho. You are not far. Kristo anasema Isaia 1, njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana, zinakaa kama bendera ama mili ya gakarakũ, zitakaa nyeupe, atawaosha. Asema njooni tusemezane. Utakayefikiwa na hii video, na wewe unajua ni mmoja wa wale ambao mnaata maneno. Unaona huyu mama wa PCM mmetukana. Sisemi yeye ni mzuri. Katika grupu ya Dathan and Korah, nani alianza hiyo jambo? Yule alianza na mwenye kuelezewa na wengine wote na watoto wao na wajakazi wao na ng'ombe na mbuzi mpaka infant wote. Mwenyezi Mungu alifungua akawameza. Miriam alikula bahati, maana Mungu alisema huyu ni damu yako, isipokuwa ni vile ni your sister, huyu angeona moto, lakini juu mimi ni baba, acha nimtemee mate kwa uso. Akasema Mungu, mkae hapo siku 7, sijui siku ngapi, kabla hamjaenda. Mtoto akipogwa kiboko na baba. What if kama Miriam hakuwa brother ya Musa, sister ya Musa?
Amuona gũkũ tunawaona. Kama mnafikiri tunanyamaza juu hatuongei, mimi ni vile niko kiberebere ndio ninawaadress ili muashe kibia. Gari haina breki, unaweza idhibiti. Sasa nyinyi mnakaa kama gari ambayo haina breki. Nyinyi ambao wote mmeinuka na hili wingu la kutukana wahubiri. That's only. Sisi tuko kwa miamba ya Yesu, na Yesu ndiye aliita 12 apostles akaelezea mwenende mkaeneze injili, na mpaka nirudi hiyo injili iendelee. Mnaona kama ni kazi yetu tunafanya, ama mnaona kama hatuwezi fanya kitu ingine? Ti mwago tukaona guo ona ithuĩ no twende maisha macio mwĩkaga ma wana. Anyway, God bless you all. Na wajinga wazidi kuwa wajinga, na werevu wazidi kuwa werevu, na wakofu wazidi kuwa watakatifu, na wenye dhambi wazidi kukaa kaa vizuri. Ile kitu unafanya fanya, lakini ikikulemea utuite tukuombee msamaha. Mungu ni mwema. God bless you all in Jesus name. Evangelist Martin, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nyinyi ambao huwa mnaniuliza namba yangu ya simu, mkiangalia katika pale juu mahali subscribe na nini, namba zangu zote ziko hapo. God bless you all. God bless you all. Injili iendelee in Jesus name.